Kata pok onyuomi dada.
Hata kama bado hujaolewa dada, tunaenda nyumbani.
We are going home. Ok ibi dhi e mach nikech ok onyuomi.
Hautaenda motoni kwa kuwa haukuolewa.
We kelo friction e ot.
Usilete shida katika nyumba.
Friction.
Usilete ile mgongano.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ere koro ng'ama owar oting'na bade.
Sasa ni nani ameokoka ainue mikono yake?
Ng'ama owar madhi e polo oting'na bade.
Aliokoka na anaenda mbinguni ainue mikono yake.
To kuting'a ng'a badu bwana.
Si muinue tu mikono yenu.
Ndugu tindo lal ok ting' badi.
Ndugu amepotea, inua mikono yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. You know, let me tell you, even if you have refused to carry,
Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, hata kama umekataa kubeba,
only those people who are born again will enter.
ni tu wale waliokoka ndio wataingia.
Tinga tinga.
Inua tu.
Kata ka in, if you are at 90%, God can sympathize with the 10 and take you to heaven.
Hata kama uko katika 90%, Mungu atakuonea huruma na hiyo 10 akupeleke.
See, 90 also a pass.
Si 90 pia ni ile kufuzu kupita.
But you don't know the one that's going to enter. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Acts 20:35, Acts.
Kitabu cha Matendo,
I'm talking about principles.
nanena kuhusu kanuni.
Principles of entry into the kingdom of God.
Kanuni za kuingia katika ufalme wa Mungu.
The book of Acts
Kitabu cha Matendo
20:35.
20:35.
Acts 20:35 says,
Kitabu cha Matendo mlango wa 20 mstari wa 35 anasema,
In everything I did, I showed you that by this kind of hard work, we must help the weak, remembering the words the Lord has himself said, it is more blessed to give than to receive.
katika kila jambo nililofanya nimeonyesha kwamba kwa njia hii ya kufanya kazi kwa bidii imetupasa kuwasaidia wadhaifu, mkikumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe jinsi alivyosema, ni baraka zaidi kutoa kuliko kupokea.
He's talking about helping the weak,
Ananena kuhusu kuwasaidia wadhaifu,
remembering the word of Jesus.
kukumbuka maneno ya Yesu.
You know, you cannot help the weak unless God is in you.
Unajua hauwezi kuwasaidia wadhaifu ila tu Mungu awe ndani yako.
How many people find it difficult to extend their hands to others?
Ni wangapi wanapata ugumu kunyoosha mkono wao kwa wengine?
That is the nature of human beings.
Hiyo ni asili, utu wa binadamu.
People find it difficult, even if they have enough, even if they have more than enough, they find it difficult.
Watu wanapata ugumu hata wakiwa na ya kutosha, hata wakiwa na zaidi, wanapata ugumu.
But if the God the Holy Spirit
Lakini ikiwa Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako,
lives in you, you shall really feel for them that are weak.
utakuwa unahurumia wale ambao ni wadhaifu, kwa kuwa huo pia ndio wokovu.
Because mano bende warruok. You are refreshed when you are helping the needy.
Wewe unauishwa wakati unawasaidia wadhaifu,
It refreshes you.
inakufanya uwishwe.
If you are in the Spirit and you do it,
Na ukiwa katika roho na uifanye, unapata tu ya kwamba umepata afueni.
you just get relieved. You get composed.
Unapata ya kwamba sasa umetulia.
You feel, I'm working for my God.
Unahisi ya kwamba unamtumikia Mungu wako.
Don't look at the people that you give.
Usiangalie watu ambao unawapatia.
Look at giving as a principle God wants you to do.
Angalia kama kupeana ni ile kanuni ambayo Mungu anataka ufanye, ili ya kwamba uzingatie.
To observe. Hallelujah.
Haleluya.
Because if you do it, you are refreshed.
Kwa kuwa ukiifanya unauishwa.
You are refreshed.
Unauishwa.
You feel God is very close to you.
Unahisi Mungu yuko karibu na wewe.
But it is very difficult to do this when you are in flesh.
Lakini ni ngumu sana kutenda hii ukiwa kwa mwili.
It's very difficult.
Ni ngumu sana.
Even if somebody is suffering, you just pass because you are in flesh.
Hata kama mtu anateseka unapita tu kwa kuwa uko kwa mwili.
Nothing touches you.
Hakuna kitu inakuguza.
But remember, many people shall be put on the left,
Lakini kumbuka watu wengi watawekwa kwenye mkono wa kushoto, upande wa mbuzi.
on the side of goats. Goats go to hell.
Mbuzi wanaenda jehanamu.
And the reason why they are on the side of goats
Sababu gani wako katika upande wa mbuzi?
is because they never went to the hospital to pray for the sick,
Ni kwa sababu hawakuenda hospitalini kuwaombea wagonjwa, kuwapatia kitu, kuwasaidia wajane, mayatima, wale ambao wako na mahitaji, na Mungu anajua uko na uwezo.
to give them something, to help the widows, the orphans, those ones who are in need. And God knows that you are capable. The reason why you are not extending your hand is because you are in flesh.
Sababu kwako kutonyosha mkono wako ni kwamba uko kwa mwili.
But Jesus is saying, it is more blessed to give than to receive.
Lakini Yesu anasema ni ya baraka sana kutoa kuliko kupokea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's more blessed
Ni ya baraka sana kutoa kuliko kupokea.
to give than to receive. I'm talking about principles
Na nena kuhusu kanuni
that you have to observe for you to enter.
ambazo lazima uzingatie kwako kuingia.
And the underlying fact about all this,
Na jambo la msingi kwa maneno haya yote,
listen and listen very carefully.
wacha na usikize kwa umakinifu.
You cannot do all these things we are talking about
Hauwezi kuyatenda mambo haya ambayo tunanena kuyahusu
unless you are spirit-filled.
ila tu ujazwe kwa Roho Mtakatifu.
You will find it very difficult.
Utaipata kama ni ngumu sana.
But if you are spirit-filled,
Lakini ukijazwa kwa Roho Mtakatifu,
and it is not that God has refused to send his spirit to you.
na sio kwamba Mungu amekataa kutuma Roho wake ndani yako, ni wewe ndiye unakataa.
It is the one who is resisting. For how long are you going to resist?
Kwa muda upi utaendelea kukataa?
Instead of mondo yudi ka Nyasaye in itimo giki.
Badala upatikane kwa Mungu unafanya mambo yako.
Muma to ni swear ni ok isom.
Biblia naye uliapa ya kwamba usomi.
Kata ka penjo joma nosesomo ma nyaka juma ni dang' ikone ji mathin.
Hata nikiwaulizia wangapi walisoma Biblia kwa hii juma, itakuwa tu watu wachache.
But the word of God is life.
Lakini neno la Mungu ni uzima.
When you read it, life enters your system.
Ukisoma uhai inaingia katika maisha yako.
To in ok isom, the napkin will work the whole day.
Wewe naye usomi napkin. Na napkin unaweza osha siku mzima.
Huh? Na gitamre tuo.
Ati zilikataa kukauka.
Kata chieng' nitie to chieng' ok bi tuo nikech ok in nyathi Nyasaye.
Hata kama jua iko hazitakauka kwa kuwa wewe sio mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In isomo mogik karang'o?
Wewe ulisoma Biblia mwisho lini?
Penja ne jogo ne gisomo mogik karang'o?
Waulize hao watu walisoma Biblia mwisho lini?
Mondo ting' bade mondo duokwa.
Ili ya kwamba inue mikono yake watujibu.
Gi dho chigo.
Na hiyo lugha yao waulize.
Penjgi. David. Oduoki.
Ajibu.
David loknwa.
David, tuambie wanasema nini?
Ginyiero anyiera.
Wanacheka tu.
Overseer loknwa.
Mwangalizi tuambie.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema ya kwamba Biblia naye hana, lakini amejua Yesu.
Owacho ni onge muma kata kama nong'e Yesu.
Koro wamiye muma, onyalo winjo dhok mane?
Sasa tunaweza mpatia Biblia, ataelewa lugha gani?
Kizungu.
Kisungu.
Yes.
Kizungu.
Koro wadhi ng'iewo ne Kisungu.
Sasa tutamnunulia Biblia ya Kizungu.
Thank you.
Asante.
Hallelujah.
Haleluya.
Apenji.
Ninakuuliza,
Ere kaka dang' idhi ikal penj kok isomo?
utaendaje kupita mtihani usiposoma?
To our textbook is the Bible.
Na ile kitabu yetu ni Biblia.
Koso jodongo ka ketho gini un udich ukelo pesa ne nyithindo.
Ama wazee naribu hii kitu, nyinyi mko na shughuli mingi, mnaleta pesa kwa watoto.
Uonge sa.
Hamna wakati.
Ubiro mana chieng' Sunday.
Mnakuja tu siku ya Jumapili.
But Nyasaye is not unhappy with that.
Lakini Mungu hajapendezwa na hiyo,
Because he can create time, he can help you create time.
kwa kuwa anaweza kukusaidia kutenga muda.
Hallelujah.
Haleluya.
Can help you create time.
Anaweza kukusaidia kutenga muda.
Jokoni gi ube usomo muma.
Watu walio upande huu, je, mnasoma Biblia?
Koso un udich gi hi ho hi. Penj gi ane be gisomo muma.
Je, nyinyi wanaocheza kinanda, je, mko na wakati wa kusoma Biblia?
Let one of them answer.
Wacha mmoja wao na apate kujibu.
Take the microphone.
Wapatie kipaza sauti.
See, we are helping one another. The rapture has not taken place. We are helping one another.
Si tunasaidiana moja na mwingine, unyakuzi bado haijatendeka.
Okay.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Amen.
Yes, I read my Bible at least every night before I sleep.
Mimi nasoma Biblia yangu kila usiku Kabla nilale.
Thank you.
Asante.
Mi Mondi.
Pea Omondi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I always read my Bible
Wanasoma Biblia yangu
in the house after work.
kwa nyumba baada ya kazi.
Apenje.
Nimuulize,
Dada ere.
dada uko wapi?
Wetero ne.
Usipeleke.
Sitaki vita hapa.
Sitaki vita hapa.
Koni to koro apenju.
Upande huu, je, niwaulize?
Kate, you are here.
Kate, uko hapa?
Thank you for coming back.
Asante kwa kurudi.
Bisa moga muma.
Je, unasoma Biblia?
Me a microphone.
Mpatie kipaza sauti.
Say the truth.
Sema ukweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
I always read my Bible, but not daily.
Huwa nasoma Biblia yangu lakini sio kila siku.
That is it. That is the truth.
Hiyo ndio ukweli.
Upaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro joma ok som Muma te obi kae mondo oyud warruok.
Sasa watu wote ambao wasomi Biblia waje hapa mbele wapokee wokovu.
Jok mok som Muma.
Wale ambao wasomi Biblia,
Ret piyo piyo.
kuja kwa haraka.
Bi abiya.
Kuja tu.
Donge Nyasaye ong'eyi.
Si Mungu anakujua.
Wuo gi Nyasaye, Nyasaye biro konyowa.
Nena tuna Mungu, Mungu atasema.
Peter.